Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tutengeneze biriani masala, viungo vya biriani vinavyotumika kupika biriani nyumbani. Ni rahisi sana kutengeneza. Basi tunahitaji mbegu za giligilani ambazo ndio kiungo kikuu. Nimeweka vijiko viwili, hivi vinaleta harufu nzuri, ladha nzuri na ni dawa pia. Kwa nimeweka vijiko viwili hapo za mbegu za giligilani. Kisha nimeweka mdalasini vibanzi kama vitano hivi. Mdalasini tunafahamu ulivyo na harufu nzuri na una ladha ya sukari sukari ukiuonja wenyewe hivyo. Kwa hiyo utaleta ladha nzuri kwenye chakula. Pia na iriki. Iriki nimeweka kijiko kimoja. Iriki zipo za aina tatu. Kuna hizi hapa, kuna iriki za kijani na iriki nyeusi, zote unaweza ukaweka, lakini mimi sikuwa nazo, nimeweka tu iriki hizi tulizozizoea na ilikuwa nzuri tu. Pia na binzari nyembamba ama uzile ama jira, inategemea na unavyoita wewe. Nimeweka hapo vijiko viwili na yenyewe inaleta harufu nzuri na ladha kwenye chakula nzuri sana. Pia nimeweka shamari. Hii hapa shamari inafanana au shomari wengine wanaita, inafanana na hiyo jira, lakini ni tofauti na zina kazi tofauti. Shamari pia ni dawa nzuri sana. Kwa hiyo nimeweka hapo kijiko kimoja, unaona zinafanana lakini zina tofauti wa rangi na size kidogo. Pia nimeweka star anise, star anise mbili nimeziweka au nyota anise, na zenyewe pia zina ladha ya sukari sukari fulani hivi ukionja. Kwa hiyo zinaleta ladha nzuri kwenye chakula. Nimeweka pilipili manga ama pilipili mtama kijiko kimoja. Pia nimeweka kungumanga moja, kutegemea na wingi wa nani yangu. Mimi nimetaka kidogo tu, kwa hiyo nimeweka moja hizi masala yangu. Kungumanga moja. Alafu pia nimeweka hizo ni ngozi za kungumanga, au niseme zinatoka pamoja. Kungumanga na hii inatoka pamoja, kwa hiyo nimeita ngozi ya kungumanga, sijui inaitwaje. Pia nimeweka karafuu kijiko kimoja. Najua wengi tunaifahamu vizuri karafuu jinsi ilivyo inavyofanya kazi kwenye vyakula mbalimbali. Na hizi spices zote ni kwa ajili ya ladha na harufu nzuri kwenye chakula. Na hizo bay leaves mbili nimeziongeza hapo. Bay leaves Kiswahili chake nilisikia wanasema majani ya mdalasini. Okay, pia na pilipili tatu. Lakini kilichonifanya nitengeneze biriani masala mwenyewe nyumbani ni kwa sababu ambazo nilikuwa ninanunua nyingi zilikuwa zina pilipili nyingi mpaka wanangu wanashindwa. Kwa hiyo nikaamua nitengeneze mwenyewe. Kwa hiyo hizo pilipili tatu sitaziweka zote, ingawa hapa nimezionyesha. Kwa hiyo nitaenda kuweka moja tu ili kuleta mchachuko, lakini sitatumia zote. Ndio maana natengeneza mwenyewe biriani masala. Basi twende jikoni, naenda kuvipasha hivi viungo vyote kwa moto mdogo mdogo. Napasha bila kuviharibu rangi yake asili, bila rangi yake kubadilika. Kwa hiyo navitia hapo, naanza kuvikoroga kwenye huu moto mdogo mdogo bila rangi kubadilika. Na hiyo pilipili ndio nimeweka moja hapo. Na hizi bay leaves nazikatakata ili iwe rahisi kupata joto pamoja na kwenda kusagika vizuri. Kwa hiyo hapo na hiyo ni kungumanga nimeiponda ponda sasa. Singeweza kuiweka vile nzima nzima. Kwa hiyo nimevipasha hapo vizuri. Na baada ya kuvipasha hapo nikaviacha vipoe kabisa. Yaani vimepoa kabisa. Halafu ndio nikavitia kwenye blender. Natumia hii blender kusagia vitu vikavu, kale ka blender kadogo. Mi yangu hiyo hapo unaona imeshakolea viungo mpaka hata imebadilika rangi. Kwa hiyo na visaga humo. Lakini kabla ya kusaga naweka kijiko kimoja cha manjano kwa ajili ya rangi nzuri na muonekano mzuri wa Viungo vyangu vya biriani. Nimetia hapo kijiko kimoja cha manjano, afu kisha naenda kusaga kwenye blender. Kwa nitasaga kwa kutumia spidi ndogo, baadaye nitaongeza spidi kubwa. Naweza ukaipumzisha pia mpaka upate viungo vilainike vyote. Basi kama hivyo, mimi hapo tayari viungo vyangu vilikuwa vipo tayari vimesagika. Na navitoa hapa naweka kwenye container na natumia kijiko kikavu kutolea humu kuweka kwenye container. Mpaka hapo biriani masala yangu ilikuwa ipo tayari. Kama hivyo tayari kwa kupikia, na nilianza kuipikia hii biriani na ilikuwa nzuri tu, haina shida. Basi I hope umependa. Kama umependa usisahau ku like, comment, subscribe, kushare. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Bye bye.